Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani? Ah, mimi simuelewi.
Mondi.
Simuelewi.
Simba.
Mimi simuelewi.
Baba lao.
Simuelewi.
Eh?
Simuelewi.
Sani namba 1.
Simuelewi. Na mgumu kuelewa kama mkubwa.
PTVTANZANIA.
P ni mdogo, hawezi kuongea. So mimi nitasimama mimi kama mama, tutasimama sisi kama wazazi ili kuweka tips tofauti tofauti mbalimbali kupitia huu ubalozi wa P. Jinsi ya ku, I mean, sijui niwekeje, lakini nitasimama mimi kama mimi au sisi kama wazazi tutasimama kwa ajili ya P. Lakini P tutakuwa tuna matukio mbalimbali tutakuwa tunaweka ya P kwenye Instagram zetu na kwenye, I mean, YouTube channel. Yes. Na P jina lake ni Pascal. Sasa hiyo angeweza kuongea baba yake.
Hamna P ni uje P kazaliwa Pasaka. Ile tarehe ya Pasaka ndio P alizaliwa. Hii tunaamini kama kwetu sisi ni zawadi kubwa sana. Tukasearch majina yalozaliwa Pasaka. P ni Pascal, yani ni Pascal. Pascal ni Pasaka. Watu wanaosoma Biblia wataona maana Pascal ni mtu alizaliwa Pasaka, ndio maana akapewa jina la P, kwa sababu hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu tuliopewa. Na sisi tunasali sana, tunaenda kanisani. Kwa hiyo tukasema acha tumrudishie Mungu hii zawadi, tukampa hilo jina.
No, sababu ni kwamba mimi kuanzia na mimba ya miezi 9 nilikuwa tayari na mkataba na kampuni ya Sweet Laura. Kwa hiyo ule mkataba ulinifunga kufanya chochote, kwa sababu kuanzia kliniki yangu, kujifungua, kila kitu chochote nilichotumia kwenye uzazi ni chini ya mkataba wa Sweet Laura. Sio, unanielewa? Chini ya mkataba wa Sweet Laura. Kwa hiyo tayari mimi nilikuwa na mkataba. Japokuwa kampuni ya Sweet Laura ilitaka imtambulishe P akiwa mchanga, lakini sisi kwa desturi zetu za Kikristo na wazazi waliotulelea, mambo ya mitandao, nafikiri hujawahi kuona wazazi wangu mimi nimewaposti kwenye mitandao. Lakini tayari mimi ni star, huwezi kuhide kumposti mtoto wako, tayari wewe ni star, hata mashabiki hawatakuelewa. Kwa hiyo nilichokiomba kwenye mkataba wangu nipewe miezi 6 ili at least mtoto haweze kwenye kuzaa mtoto akiwa miezi 6 tayari hata mtu unaweza kwenda kazini kufanya mambo yako. Kwa hiyo katika mkataba wetu na makubaliano yetu, hicho ndio kitu ambacho kilichonistopisha nisimtoe mpaka siku ya leo. Hakuna sababu nyingine. Nikupe tu meseji fupi na asante kwa kuniuliza hilo swali. Sitopambana kwenye mtandao juu ya Pascal. Yani chochote kibaya ambacho kitakachoniumiza au kitakachomwataki mtoto wangu, nitafanya sheria. Yani uwe mdaku, uwe mtu ambaye unajulikana, yani yoyote yani. Yani nitafuata sheria. Kwa sababu sitokaa kupata muda wa kusema kwamba, kwa sababu tayari nimeshakuwa mama, najua uchungu wa mtoto, alafu uje unitukanie mtoto wangu, mi sitodili na wewe kwenye comment, kwa sababu naweza kukujibu kwenye comment. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafanya sheria na mikataba yote ninayo. Nafikiri hata kwenye posti za mimba, wale wanaposti sijui umekutumia dawa fulani, umenini, wawili nimeshawaweka ndani. Ndio maana uoni yani nikipostiwa postiwa na mimba na message kama hizo. Kwa hiyo yote atakaye deal na Pascal adili naye, atadili na mimi na serikali. Hivyo tu. Okay, mimi naomba nielezee kidogo afu nitamwachia hapo meneja wa Sweet Laura. Kwanza kabisa kwenye mkataba wetu wakati tunakaa na CEO wa Sweet Laura, nilikaa naye chini nikamwambia kwanza, kwa sababu Sweet Laura anatoa vitu Uturuki, very quality. Kitu ambacho nilikaa na nikamuomba, nikamwambia naomba bidhaa 3 au 2 kwa ajili ya mashabiki zangu ambazo tunaweza tukauza shilingi 20,000, 30,000 na 10,000. Nashukuru Mungu alikubali, na kwa sababu niliamini kwamba mimi mashabiki wangu na mashabiki wa P labda watakuwa ni watu ambao hawawezi kumudu vitu vya 50,000, 100,000. Kwa hiyo niliomba 30,000 kushuka chini na nashukuru Mungu alinikubali na kwenye mkataba wangu ipo. Okay, nafikiri sasa ni muda wa kwenda kuona surprise yetu na lakini pia mbali na surprise yetu, kama nilivyoongea awali, waandishi na wasanii ni kitu hichi kimoja, tunategemeana. Sijafanya interview kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukishamaliza pale, nitakaa pembeni, nitaruhusu interview kwa mtu yoyote anayetaka kufanya interview na mimi. Sijui niko sawa au kuna kingine ambacho kinahitajika. Ndio maana mwanzo niliongea kwamba kwenye mkataba wetu mimi na Sweet Laura tuliomba mkataba wa kuwavalisha watoto ambao hawajiwezi, I mean, hawawezi kumudu sijui 50,000, laki, tukaomba 30,000 kushuka chini. Ni kwa sababu hiyo. Sijui umenielewa? Yeah, lakini pia mimi ni mfanyabiashara na mwenzangu ni mfanyabiashara. Mara nyingi mfanyabiashara yoyote anapowekeza hela yake, anawekeza hela yake sehemu ambayo anajua kabisa kwamba hichi kitu anakijua na anataka kupata manufaa kupitia kile kitu. Mfanyabiashara yoyote hawezi kuingiza hela yake ikalala. Kwa hiyo tayari, kwa nini tulikubali contact ya kuwekeza baadhi ya bidhaa zetu za bei rahisi kwake? Ni kwa sababu kwanza yeye yuko sio chini ya miaka 15, 17 hivi. Ana uzoefu mzuri sana wa kuuza nguo za watoto. Kwa hiyo sisi tutatumia nguvu ndogo kwa ajili ya kuweka bidhaa zetu pale, lakini kwa ajili ya kupromote na kupata faida. Kwa hiyo tumemtumia yeye na yeye ametutumia sisi kwa sababu ya kufanya biashara pamoja. Kwa hiyo kutakuwa kuna bidhaa za P pale, yani brand za P kwa Sweet Laura. Yeah. Ile swali lako uliulizwa, why mimi?
Yeah.
Au ulimuuliza swali la kwanza?
Yeah, tumeshajibu.
Tuliuliza yani ugumu aliupata.
Au gumu ya
Kulikuwa hakuna ugumu kwa sababu tulikuwa tumeshaelewana. Kwa hiyo it was simple.
labda ugumu ungeelezea ule ambao niliwakatalia mpaka miezi 6, si ndio kitu kama hicho?
Yeah.
Labda ugumu huo.
Kuna ugumu ambao alikataa mpaka miezi 6, lakini tulitaka tu tuendelee, yani mpaka at least 2 years or 3 years. Yeah.
Baba P ulimfanya Wolper atoe machozi siku ambayo ulikuwa unamvalisha pete. Labda ni kwa nini uliamua kuandaa surprise ya pili?
Ujue mpenzi wangu Jacqueline napenda sana surprise. Yaani nikasema ili apende zaidi kuliko kumwambia, bora nimfanyie surprise. Na surprise italeta maana kubwa sana kwake. Ndio kama ulivyoona vile, na kweli imefaa na Mungu amesaidia, nilichotarajia kikafanyika. Yeye mwenyewe alipenda ile surprise na watu wengi pia walipenda kama mlivyoona.
Yeah. Natamani nifahamu pia feeling ya Wolper baada ya ile surprise, yani ulipofika pale baada ya kuliona lile tukio, japokuwa ulizungumza, lakini kuna wale wengi ambao wanatamani pia kusikia kwamba baada ya pale pia ilikuwaje, wewe kwako ulipokeaje?
Actually kwanza unajua Baba P sio mambo yake. Yaani kuarrange vitu, kufanya nini, lakini ukimwambia mambo ya biashara ndio vitu vyake yani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwanza nilishangaa kawezaje? Yaani kunificha kitu. Umeelewa? Mpaka ikawa surprise kwangu. Hicho cha kwanza nilimpongeza, lakini cha pili nilimsifia na kufurahi. Unaelewa? Kwa sababu tayari huyu ni kijana mdogo. Tayari mtu kama mimi nimeshamzalia. Hata asinge fanya vitu vyote hivi, lakini kafanya just for love. Kwa hiyo nafikiri nilikuwa emotion kwa sababu ya vitu hivyo, sababu tayari anajiweza, anafanya biashara zake, kama jina tayari kashapata, lakini alishow love kwamba niko na wewe mama mtoto wangu. So ile ilinifanya nilie na nifurahi.
Kwa mahusiano yako yaliyopita, labda umewahi kuvalishwa pia pete kama hivyo ambavyo amefanya Rich?
Yeah, za kutosha, ila mimi na kitu kimoja. Hilo ni swali kama umenikebei, lakini mimi na kitu kimoja ambacho napenda kufanya kitu bila kupretend. Umeelewa? Lakini napenda kufanya kitu kwa moyo mmoja. Mimi tatizo langu ni mkweli sana.
Niko nimenyoka sana kama yes yes no no. Kwa hiyo hata kama univalishe pete, unioe, kama uko fake au upo wrong, tutaambiana ukweli. Kama hutobadilika basi kila mtu atafanya maisha yake. Lakini pia nisingependa kuongelea hivyo vitu sana kwa sababu tayari niko na mtu ambaye namheshimu. Sidhani kama ni vitu vizuri vya kuongelea vitu vilivyopita.
Yeah, vitu gani ambavyo unajivunia kwa Rich Mitindo?
Najivunia upendo, najivunia heshima, najivunia ideas nyingi sana ambazo ziko mbele zinakuja na nyingine zishafanyika, ziko 99% kumalizika. Kwa kweli sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unaweza ukawa mkubwa, una akili, una hela, lakini huna plan. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini hiyo pia iko kwenye vitu ambavyo najivunia kwake.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani? Ah, mimi simuelewi.
Mondi.
Simuelewi.
Simba.
Mimi simuelewi.
Baba lao.
Simuelewi.
Eh?
Simuelewi.
Sani namba 1.
Simuelewi. Na mgumu kuelewa kama mkubwa.
PTVTANZANIA